Easy, just be quiet.
Bana, msanii Shatta Wale kutoka katika nchi ya Ghana, yeye ameamua kurudisha kiasi cha fedha almost milioni 500 ambayo ni sawa na dola 200,000 ambazo basi alilipwa kutokana na performance aliyofanya katika birthday ya tajiri huko Ghana. Sasa imetokana na kwamba listi aliyoiona kwamba Davido alilipwa kiasi gani cha fedha na Diamond Platnumz alilipwa kiasi gani cha fedha. Baada ya listi ile kuweza kutoka, basi Shatta Wale akaamua kurudisha kiasi kile cha fedha kwa tajiri huyo, kwa sababu aliona kwamba ni kama vile amegaiwa pesa ndogo sana. Sababu ukijaribu kuangalia Diamond Platnumz alilipwa 600,000 dola za Kimarekani, lakini ukija kuangalia Davido alilipwa dola USD dola 500,000, yeye akaja akalipwa 200,000. Kwenye ule mkeka akaonekana kama yeye ndio aliye pata riziki ndogo katika mkeka ule, na mwisho wa siku basi watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba imekuwa kwaje Shatta Wale ambaye ametoka katika nchi ya Ghana amelipwa dola za Kimarekani 200,000 ambao ni sawa na shilingi milioni 500 za Kitanzania ambazo akaja basi akazikataa. Lakini Diamond Platnumz alipwa dola 600,000 ambazo pia ilikuwa excluded, yani kwamba mambo yake mengine yote yalikuwa excluded. Kwa mfano safari ya ndege ilikuwa haipo included katika ile milioni 600, lakini pia safari nyingine mahali pa kwenda kulala ilikuwa nje kabisa ile milioni 600, yani kuanzia kula, kulala na mpaka kuperform katika siku ile, mavazi yake yaliyokuwa ametumia yalikuwa nje kabisa ya jambo lile. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanajiuliza ni nini ambacho Shatta Wale amelipwa. Kwa hiyo Shatta Wale mwisho wa siku mkeka ule ulivyotoka, basi akawa ameboeka na kile ambacho kimetokea. Lakini pia kuachana na hilo, pia Davido mpaka kwa hivi sasa hajaongelea jambo hilo, kwani Davido mwenyewe binafsi nafikiri kwamba alishangazwa na management ya kwa Diamond Platnumz, ambayo management ile ilishtua baada ya kwenda kufanya negotiation na tajiri huyo, na mwisho wa siku Davido akawa chini ya kwake Diamond Platnumz. Je, wewe unalizungumzia vipi hili jambo ambalo Shatta Wale amelifanya baada ya kuona Diamond Platnumz amelipwa kiasi kikubwa cha fedha, Davido amelipwa kiasi kikubwa cha fedha baada ya mkeka huo kuweza kutoka na kuweza kuvuja? Maana ni chati za WhatsApp zilizoweza kuvuja baina ya watu waliokuwa wanawasiliana na Diamond Platnumz na Davido pamoja na Shatta Wale, mwisho wa siku zimeleta sintofahamu katika mitandao ya kijamii. Lakini pia watu wamezungumzia katika upande mwingine ambao basi katika nchi ya Ghana wanasema kwamba Shatta Wale amefanya jambo zuri sana kwa sababu anazidi kujibrand, anazidi kujilinda na brand yake, kwa sababu Shatta Wale ni msanii ambaye katika nchi ya Ghana anaheshimika sana. Hasa kama jambo lile watu wangelichukulia simple simple, basi ingeweza kumshusha katika branding, marketing. Je, wewe unalizungumzaje jambo hili? Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Shatta Wale hichi ambacho amekifanya kwa upande wake anaona kwamba ni sahihi. Vipi kuhusiana na wewe?